Mpya karibu nyumbani, kuwa na amani. Hapa nyumbani kwangu hapa amani tele. Hakuna kigagula yote wala jini yote anaweza kusogea hapa. Hapa kuwa na amani, unaweza ukafua nguo zako hapa ukaanika hapa ukaanua kesho. Hakuna anayekuja kuiba hapa. Watu wote wananijua Mapungala Mapunga ni nani hapa mtaani.
Kwanza mimi niseme nashukuru sana. Yaani sehemu kama hii nilikuwa natafuta muda mrefu. Mimi napenda utulivu. Unaona hapa pametulia.
Na kumetulia pia, hata bei zake pia unaona zilivyotulia. Na kitu kingine inabidi ulipie hapa pesa ya maji na pesa ya takataka ya mwezi na pesa ya umeme pia. Maana nilikuwa sijakwambia swala hilo.
Lakini si ndo kwanza nimehamia, hata bado sijapiga.
Ndio matumizi sasa ndo unaanza kutumia, kwa hiyo muda wake umefika huu wa kulipia.
Basi hamna neno, utaniorodheshea tu ni gharama gani, mimi nitakupa.
Haina manyepe manyepe. Na kitu kingine hapa uwanjani hapa inabidi wanafanya fanya usafi hapa zamu siku tatu tatu.
Sawa. Ina maana hapa tunafanya usafi watu wawili tu.
Mimi na wewe mpangaji wangu.
Sawa. Kwa hiyo siku tatu tatu, mimi tatu we tatu.
Mimi tatu wewe tatu. Unaona kwa chumba ulichohamia wewe iko? Mpangaji alikuwa anaishi hapo, yani amekaa hapo miaka mingi, miaka tele. Kama kwenye chumba iko kama kwenye nyumba yake. Alafu mimi nyumba yangu ina riski sana.
Muongo.
Unauliza na utwitwi.
Basi mimi niseme nashukuru ndugu yangu. Ninachokipenda wewe ni mchangamfu. Ina maana tukikaa hapa tunapiga story. Kule nilipotoka mwenzangu watu kutetana, kusemana kila anayepita. Mimi sipendi.
Kusemana pia pambe, unajua muda mwingine pia kuchangamsha changamsha mtaa.
Mimi mwenzangu mambo ya hivyo sijazoea. Unajua sisi tulipokulia kulia huko Uswahili hamna.
Na basi mimi mwezio umenikuta mwenye nyumba yako pia sina baya. Umbea umbea tu kidogo hivyo kuchachua chachua mdomo na penta hatari.
Hujapoa. Unapenda. Usijali nitajifunza, si nipo na wewe.
Basi mpangaji wangu naomba niangalizie mifugo yangu hii kidogo, bata bata wangu natoka kidogo hapo. Utawapa pumba kwenye banda langu lile.
Hivi unauza au una?
Nauza bata mkubwa huyo, kama unavyomwona huyo hapo mkubwa huyo. Huyo ana ujauzito, ana dii kubwa yule. 42,000.
Sawa, hamna.
Mdogo mdogo kama yule kule, yule kindergarten yule kule. Yule kule 10,000.
Sawa, hamna shida.
Haya. Unataka kula bata eh?
Nitakula bata hatari.
Naona vishavu vya bata bata hivi.
Tabata wala bata.
Supu supu nyingi sana mpangaji wangu.
Au sio? Huyu mwenye nyumba mbona nimepata mwaka huu hajapoa. Haya, mabata wenyewe tena. Basi nende.
Pungasese, punga. Pungasese, punga.
Yaani bora hata maziwa yao hayatii maji sana. Naona mazuri tu. Kama yana sukari. Unaona vipi hata kupata kikombe.
Mpangaji wangu mpya huyo. Niambie.
Safi tu mambo.
Nimekuona hapo unajilimbwasa mwenyewe mtindi, mambo mazuri tu. Kama ulivyokuwa mwenyewe unajilimbwasa maziwa ya mtindi.
Amna bwana, si unajua tena tunasafisha safisha figo kidogo.
Ndiye anakuaga pambe pia hayo na ugali hayo, na ukijitia kisukari kidogo kwenye mtindi alafu ujilimbwase na ugali. Na takataka za bahari pambe.
Sasa hii glasi vipi?
Hii glasi nimewekea kidogo hapo nitilie suna kidogo nichambe koo.
Kumbe uliona?
Niliyaona muda mrefu mpangaji wangu.
Basi tayari.
Mimi napendaga sana wapangaji. Kiukweli mimi sipendaga wapangaji maskini. Napendaga wapangaji kama wewe wenye kudambua dambua. Jana si ulinipa chapati za maji zile. Nilijilimbwasa usiku ule.
Kidogo basi.
Ndiyo mami.
Kidogo tu nipe hiyo glasi, naona kama mengi yameingia huko.
Amna chogile. Jirani yangu, mpangaji wangu mpya. Mbona madogo tu machache?
Basi haya mimi nitakunywa baadaye, tunywe humo humo kwenye glasi ndugu yangu.
Ya kwanza wewe baya una.
Tutakunywa wote na haya. Tunywe hayo alafu na haya tutakunywa.
Hapana. Haya acha nijilimbwase mimi. Alafu hayo nitajilimbwasa mimi kama atakuwa kidogo nimekuzidisha kidogo utakata kwenye pesa yangu ya kodi.
Sawa. Sasa nani mama?
Haina shida, utakata pesa yangu ya kodi mpangaji wangu.
Yaani huko mimi nishatoka. Nilikuwa naulizia tu swala moja. Kuna ile hela nilikuwazima juzi na uliniambia unanirudishia, ilikuwa jana Jumatatu. Lakini naona kimya mpaka sasa hivi.
Hivyo mpangaji wangu unanichukulia kibeta beta. Mimi nyumba nimejenga kwa masimango sana, ndugu zangu wengine walikuwa wanataka kunitoa kafara. Kisa tu hii nyumba. Walipoona nimejenga hii nyumba watu wote wanakuambia maji wakaanza kuja biashara ya kungwi. Kwa hiyo wewe, mimi nimekwambia pesa yako nitakupa. Vumilia, utakata kwenye pesa yako ya kodi. Usiokelewa kitu gani kila muda pesa yako, pesa yako, pesa yako, pesa yako. Mimi mama mwenye nyumba yako alafu usahau hilo.
Sawa, sasa ile 25,000 pia ile ya nyuma. Naomba nichukue bata mmoja ili tumalizane.
Bata huyu hapana. Unaona huyu bata, huyu bata mzinga huyu. Mariam Kujela kashamwekea oda wanakuja kumchukua. Wewe hapa subiri pesa yako ya kodi, utakata kwenye pesa yako ya kodi.
Haya, sawa.
Alafu unaonaje nyumba yangu hapa? Ina riski sana hii.
Wakati nahamia kidogo ndo ilikuwa ina riski. Sasa hivi hali yangu ni mbaya sana.
Hali yangu ni mbaya sana, sipati hela ya kula, nikipata hela ya kula kesho nakosa. Yaani hapa ni mambo ya kubahatisha tu, maisha hayaeleweki. Yaani mimi nimechoka, hii nyumba ishaanza kunichosha.
Bibi wewe rudi mizimuni kwenu kafunuliwa nyungu, mji ushakushinda huko. Hii nyumba yako mbona haina makando kando? Nyumba yangu haina babaifu wowote. Mpangaji alikuwa anaishi iko chumba ametoka hapa ameenda kukaa nyumba yake kajenga. Wewe unasemaje eti nyumba yangu haina riski? Labda mwenyewe labda una shida zako na vijinuksi vidogo vidogo, usije ukasingizia nyumba yangu mimi kwamba haina shida.
Toka nimehamia hapa sijawahi hata siku moja kuongeza kitu cha ndani, furniture yoyote ndani hamna. Nilikuwa napata hela kipindi cha mwanzo, sasa hivi hali imekuwa ngumu. Wanasemaga na nyumba nazo ukihamia uvululu vululu, matokeo yake ndo hayo.
Hivyo ndo zipe zipe toleo la mwisho. Pesa zenyewe ukipata zote unaenda kulewa. Hizo furniture utapata wapi hela kununua furniture? Ukipata pesa basi utenga pesa hii ya furniture, pesa ya kwenda kulewa. Ukipata pesa zote unaenda kulewa wewe. Unakuja hapo na mashoga zako mnaingizana ndani humo mnalewa wewe, mnafanya kama tena birthday mnalewa. Wewe juzi umepokea kwa mchezo wewe. Asiyejua nani?
Hata kama nimepokea hela ya mchezo, kwa hiyo hiyo hela yangu ya mchezo nimepokea, unajua na kazi nayo gani? Kama hivi nikinunua maziwa yangu tena unakuja unayanywa. We kila kitu unataka kula, nitakachokula na wewe unataka kula, utakuja kula na sumu.
Wewe umeona sumu? Sumu kitu gani? Wewe mpangaji wangu mpya bado unaongea uzipe zipe. Mimi utakachokipika wewe na mimi najilimbua saa iko iko. Jana nilikuona umepika mnyama usiku, alafu hujaniletea kwa nini?
Sasa mama yangu kila nitakachokipika na wewe ule kweli wewe mwenye nyumba kiboko.
Yaani wewe hapa shughuli imepatana na mvua fulu masheku la wima. Wewe hapa umevagawa vavagila. Mpangaji mpya mimi, yani mpangaji mpya nikwambie taarifa zako. Sasa ukae utambua kwa ufahamu. Unaona mtaani kote hapa wananijua mimi sifa zangu. Oh, tangu dayari ya kuambia tabia zangu mimi hapa kwenye nyumba yangu.
Aliniambia nusu, hizi nyingine hajaniambia. Angeniambia nisingehamia hapa.
Basi ukaita kwa moja moja, ukaita kwa moyo moyo. Ngoja mimi nikajilimbwase kwa ndani ile vijimaziwa hivi kidogo nichambe koo. Pambe tu mpangaji wangu.
Kwa taarifa yako nahama muda sio mrefu. Mimi nitakaa kwenye lijumba la hivi, lijumba kaa chuma ulete, ukipata hela leo kesho una hujulikani imeenda wapi. Sio kweli. Huko.
Basi ongea mara umenitoa ndani ginja ginja, umeniitia nini?
Hivi wewe Pungasese, mbona unapenda kunitia aibu? Tena unanitia aibu jamani hadharani kiasi kile. Nimeenda na wewe vizuri kwa mwanaume wangu, nimeinuka naenda chooni namuomba namba. Haya leo ni mwanaume mstaarabu kaniambia ndugu yako ameniomba namba. Angekuwa mwanaume mshenzi mshenzi, si angeenda kutembea na wewe mbaya zaidi. Alikuwa asiniambie, lakini unamsumbua hatari, unampigia simu hatari. Mbona una tabia mbaya dada wewe, mwali una mkole?
Jamani nyie binadamu wabaya wanataka kunigombanisha mimi na mpangaji wangu. Ile mwanaume mbona mbaya hivyo? Mimi naweza nikafanya mambo meusi kiasi hiko? Hapana bwana, kikweli sijapenda. Mpangaji wangu siwezi kufanya mambo meusi kiasi hiko. Mbona yule mwanaume anakuwa mnafiki kiasi hiko? Wanaume wa siku hizi ndio wamekuwa wambea kuliko wanawake.
Yule mwanaume wangu mwaka wa 4 hana tabia ya uongo. Nimeshaenda na marafiki zangu karibu 10, hajawahi kumtongoza hata mwanamke mmoja, hajawahi kunipa lawama ya mtu kama wewe. Lakini wewe umeenda pale, mimi nimeenda chooni, umemuomba namba.
Mpangaji wangu, mimi siwezi kufanya mambo meusi kama hayo. Ubabaifu huo sina. Mbona mabwana mwagaru mwagaru mabwana wote nikatembea na bwana wako kweli mimi kuweza kuchukua namba yake, mimi sijafanya mambo meusi hayo. Hapana bwana.
Una uhakika?
Kweli.
Pungasese. Pungasese. Unajua wewe nakuheshimu kama mwenye nyumba yangu, lakini unachotaka kunifanyia sasa hivi nitaanza kuishi maisha yangu kama mpangaji. Habari ya kuishi kiundugu ndugu sitaki.
Sikiliza Mahidiha. Bwana wako ndo bwana wangu mimi. Yaani haya maneno yako hayo ni saa kama mwibaba wa unitii tetanus. Unachambia gizani au unaongelea gizani, mimi sikuelewi ndio wala sikio. Huyo bwana nakwambia mimi tena ndo nilichukua namba yake, nimechukua simu yake nikaandika namba yangu, nikamwambia nitafute. Nikaona nitafute, alinitumia message. Nikampigia mwenyewe. Na bwana kashakolea hatari na nimempatisha nimekolea nazi.
Sawa. Hamna neno.
Kwa hiyo bwana wako ndo bwana wangu. Nginja nginja nimekuibia bwana.
Usijali, mimi nahama. Kwani shida nini? Shida sikuhama kwenye nyumba yako isiyokuwa na baraka.
Uangalia tena watu wengine kwenda na kwa bwana zako, unanichukua mimi mwenye nyumba yako niko pambe namna hii. Mtoto mweupe kama mashuka ya fieta. Unataka kushindana na mimi mpangaji wangu wewe? Bwana wako nimemchukua nginja nginja nimemweka hapa kiganjani.
Bibi wewe, msubiri kwanza.
Nini jamani nginja nginja?
Msubiri kwanza. Haya, kitu gani kunifedhesha? Jana hujarudi siku nzima, umelala huko huko, sijui hata umelala wapi, umeniacha pale giza, zamu yako ya kununua umeme, unategemea nini?
Kwani wewe hujui wajibu wako kama mpangaji?
Mpangaji yani ukimaanisha nini?
Kisha kwambia wewe lipia kila kitu, tutakatana kwenye kodi.
Unasema nini wewe?
Miezi miwili kodi yangu iishe nihame. Kwa nini unalazimisha ni tukatane tukatane? Mambo ya kukatana katana mimi sitaki. Ninachokitaka hapa sasa hivi mimi ninunulie umeme pale mpaka nitakapohama. Uendelee na wapangaji wengine watakaokuja wenye kukuvumilia karaha zako. Mimi siwezi kukaa pale zamu ya kwa umeme nikakununulia wewe umeme. Siwezi.
We mpangaji usinitie presha ya kufa. Usijitie kele mswede wewe. Hii mashine kubwa inasaga na kukoboa, nikwambie kabisa, ukae utamboka ufahamu. Wapangaji wenzako wote pale na watoka kidogo mkingisa. Na watoka kidogo mkingisa pale wanajifanya na mdomo mdomo kama wewe. Nunua umeme. Nimeshakwambia kila kitu. Lipia umeme, tutakatana kwenye kodi. Usiokelewa kitu gani wewe?
We nisikilize wewe.
Nikusikiliza nini wewe redio?
Kacheze unapochezaga. Kama umeshazoea kuwafanyia wapangaji wengine pale, sio mimi. Yaani mimi ninakuelekezaje? Mimi mlingoti chuma, bendera chuma pale, mimi sinunui umeme, tutalala wote giza mpaka kieleweke.
Sasa wewe ukimwaga maji mimi napaswa beseni. Ninapokuambia naenda dukani kununua mshumaa, narudi na mshumaa hapa. Nunua umeme tutakatana kwenye kodi. Usiokelewa kitu gani mpangaji wangu? Ngoja nikanunua mshumaa.
Mimi leo hapa sitaki hata ugomvi na mtu. Nimekuita hapa nikuulize ndugu yangu. Nilianika nguo zangu za ndani pale, sizioni. Mimi nina tabia, nawekaga kwenye ndoo, naweka na sabuni ya unga na videto kidogo, nafua kila baada ya siku mbili. Maana mimi navaa asubuhi, mchana na jioni nabadilisha. Nimeweka pale kwenye kamba, hakuna. Na wewe ndio ulikuwa unaniambia anika juani nje ili uondoe bakteria, wadudu. Haya, kitu gani pale nguo zangu za ndani sizioni?
Sasa hilo sio swala la kuuliza. Nimepita nayo, chako ni cha kwangu. Yaani wewe mpangaji wangu, mali yako ndo mali yangu mimi.
Mali yangu mimi, mali yangu mimi, mali yako wewe, mali yako wewe, na ndio maana hapa ulinidai kodi, umenielewa wewe? Wewe sikiliza, kama ushazoea kuwachezea wengine, usicheze na nguo zangu za ndani. Yaani bora ucheze na kitu changu kingine chochote, lakini sio nguo zangu za ndani. Mama mkubwa, naomba hizo nguo za ndani.
Nguo yako ya ndani nimeichukua mimi na nimeivaa. Wewe mali yako wewe ndo mali yangu mimi. Hii hapa nimeivaa. Hebu iangalie, si hapa nyeupe. Nyeupe kama pamba.
Alafu ulivyokuwa hauna haya, umeenda kuchukua ile ile ambayo mimi naendaga kufanyia mambo yangu. Hebu naomba
Hem, toa mkono. Toa mkono wako.
unajua mimi punga sasa sitaki ugomvi na wewe wala maneno na wewe. Sitaki. Sasa Mwajuma ushungi wangu unaenda kumchanganya na Mwajuma ushungi wako ili iweje? Je, kama nina maradhi?
Na kwanza unapata ujasiri gani wa kutia mkono wako kwa mama wa nyumba yako? Wewe mtoto wewe, nitakupalana wewe mshenzi mshenzi wewe una hivyo mbona univunjia adabu kiasi hiki?
Eti unapata.
Unatia mkono kwenye kitumbua changu?
Lana utanipa wewe, wewe unipe lana, mimi ninaukona wewe, nakujua wewe. Wewe sikiza nikwambie kitu mamkubwa. Cheza na vitu vingine vyote lakini usicheze na afya yangu, usicheze na mwili wangu, usijaribu kunifanyia kitu chochote cha kishirikina. Huo unaufanya ushirikina. Wewe uliona wapi dunia ya leo watu wakavaliana nguo za ndani?
Una lolote bwana kwa ndabidabi za kutoka hapo.
Wewe mwenye lolote una nini?
Haya maneno ya mkosaji. Mimi nguo nishakuibia na hapa ndo nishaivaa na unitishi lolote mwenzio. Uchawi kulia nao, kushoto nao.
Unanichekesha.
Utaniambia nini wewe?
Unanichekesha, unanichekesha.
Yaani mimi nguo ndo nishachukua. Haya maneno ya mkosaji, tufanye la kufanya. Una la kufanya mahidiha.
Hey. Eti una la kufanya maidia. Sasa sikiliza, wewe si unautaka mwanzo, mtaka mwanzo mwisho anaujua mwenyewe. Mimi kwetu Tabora nimeondoka, nimeaga ilipotengenezwa asali na nyuki na inapotokea tumbaku mpaka watu wanavuta sigara, utanijua mimi nani?
Sasa kwa taarifa yako kaa utambua kaa ufahamu, mimi ndo nalindwa na hao nyuki.
Mimi ndo kitutu.
Mimi ndo nalindwa na hao nyuki. Nyuki eti asali inapotokea nyuki, unitishi kwa lolote diadia.
Nitakufundisha adabu.
Yaani unitishi kwa kwanza mimi na wewe tunafanana mkawa kunya tu, uniambii lolote wewe. Mungu sobako mkubwa, Mungu atoke kijijini kwenu. Utanitisha kwa lipi? Mimi mwenyewe uchawi kulia nao, kushoto nao diadia. Mama nyumba yako pambe tu hapa. Nimedabuka hatari, sija mpangaji wangu tabia uliyoifanya sijaipenda. Nimepewa taarifa na wapangaji wengine hapa. Jana umetoa vitu vyako sana na usiku kimya kimya. Kwani usiniage mpangaji wangu, lakini tumeishi vizuri hapa kwa wema.
Na mimi niseme asante sana, kweli tumeishi vizuri na katika mambo yote ambayo tumefanyiana, mimi kama nimekukosea nisamehe, na wewe kama umenikosea nimekusamehe kwa moyo wangu mkunjufu mweupe, ndugu yangu. Mimi naondoka, nishahamisha kila kitu kama ulivyoambiwa, wala hajakudanganya. Hivi nilikuwa namalizia kibegi changu hichi, naondoka. Na hizo nguo zangu za ndani vipi?
Aina manyepe manyepe mpangaji wangu mpya. Hizi nguo za ndani ndio zile nilizokuibia zile. Yaani mpangaji wangu, hizi nguo zako zimenitia kihedu. Sina raha, sina amani nakwambia. Simba anacheza tangu wiki iliyoisha mpaka leo, kila sekunde kila dakika nakwambia midamu lovi lovi midamu dabwa dabwa. Naomba mpangaji wangu tusameheane. Mganga wangu aliniongopea, sijui aliniambia amenekea kinga, lakini nashangaa midamu haikati.
Basi wewe sikiliza, wewe sikiliza, wewe shika hizi.
Nguo zako za ndani hizi hapa. Ah, hizi sizitaki mami.
Sawa? Wewe chukua tu, mimi nishakupa, usijali. Shika.
Hizi zinaletea magonjwa.
Wewe kamata, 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 kamata. Shikilia. Chukua na hii. Sawa, mimi ninachokisema ni hivi.
Wewe hizo nguo wewe chukua na funguo yako hii hapa, mimi naondoka. Usijali, yani kama kuna matatizo yote umeyapata ndugu yangu.
Sikiliza mpangaji wangu. Mimi kazi yangu ya udangaji.
Ndio.
Kujilimbwasa kwangu mpaka niende kufanya starehe. Hii nyumba nimejenga hii kwa kutumia starehe ya udangaji.
Sawa.
Sasa mimi na midamu inamwagika kulovilovi, midamu dabwa dabwa. Nitafanyaje kazi yangu? Tusameheane mami.
Lakini wewe si nilikuuliza nguo zangu za ndani ukasema hujachukua?
Tusameheane, nilichukua ndio hizo hapo.
Na katika nguo ambazo zote ushazivaa.
Hizo zote nishazivaa, ndio zilizoletea shida na hii hapa nyingine.
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe hizi nibaki nazo mimi, ubaki nazo wewe, vyote ni sawa. Ila shida yako iko pale pale. Yaani wewe utavuja nakwambia kama kisima cha maji moto.
We bwana we, mimi siogopi dudu wala mende. Mimi mwenyewe pia na waganga kama wote.
Waganga watoe wapi?
Nakwambiaje? Nampigia ustazi wangu naenda kuoga makombe.
Waga makombe gani?
Haya mambo wewe maanisha.
Nakwambiaje wewe?
Nini uniambia nini?
Usishindanishe uganga na uchawi. Mimi nimekufanyia uchawi Tabora moja hiyo kulaleki.
Mimi mwenyewe uchawi naupenda, wengi wanaufurahia. Wewe una uchawi wewe? Wewe uchawi tunao sisi hapa. Mimi uchawi ukulia nao, kushoto nao. Ukawa kutulia. Jamani mimi sema itakuwaje mpangaji wangu mimi midamu haikati huku, mimi shughuli yangu ya udangaji.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kale tale tabala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kale tale tabala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani